Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Duduwasha linaitwa hili. Kama mlikuwa hamjafahamu, huyu Celestine Ecua ni duduwasha. Likisha kuingia mwilini vizuri, inabidi uchemshiwe mafuta ya kula, watu wakusugue mwili, ndio ule muwasha utapungua. Yaani yawe ya vuguvugu yale mafuta, ya baridi huwezi kutoa. Celestine Ecua amecheza juzi mechi na Ghana. Performance bora kabisa, kaweka pale na chuma moja. Lakini anatambua nyumbani kwenye klabu yake ambako ndo msimu wake wa kwanza kuna tamasha kubwa la kumkutanisha yeye na mashabiki wa hii klabu. Amewaomba Chad. Imagine, amewaomba Chad. Mimi jana nimeona taarifa yake Pablo, ameandika Kifaransa, ulisoma? Kawaaga wana Chad, kawaomba. Jamani, nimeshafanya shughuli yangu, naombeni nirudi. Yaani imekaa kwenye kifua chake. Hii siku kubwa lazima Duduwasha niwepo pale, niwasalimie mashabiki wa Yanga waliokuja pale. Kwa hiyo ipo kwa wachezaji wote kambini. Sasa hivi ukifika kambini kila mmoja, na mwaka huu unajua sasa unanichimba nitoe vitu vingi hapa. Mwaka huu wachezaji pia hata kwenye entrance yao wana vitu vyao vya tofauti wanataka kuvifanya. Kwa mfano mmemwona Mzize anafanya mazoezi, anataka pia aperform pale kwenye wiki ya wananchi. Katika orodha ya wasanii ambao tutawatangaza, Clement Mzize yumo. Jana usiku alikuwa kwa S2 Kids, kashaandaa ngoma yake moja kali. Kwa hiyo katika atakao perform Mzize ataingia hapa, ataingia na ngoma yake. Ataburudisha na yeye. Yaani mwaka huu tuna vitu fulani very unique. Sasa nikisema hapa, hii nimesema kwa sababu najua kule hamna mwenye hicho kipaji. Hamna. Hamna mwenye hicho kipaji. Lakini viko vitu vingi. Kwa hiyo wachezaji pia wanawahi kurudi kwa ajili ya kupata zile alignment za ndani. Mtafanya nini? Ndio maana wakamwambia mwaka huu vitu vitakaofanyika Benjamin Mkapa ni vya kipekee, havijawahi kuonekana. Ni uniqueness ya kipekee kabisa ya mtaiona. Kuanzia kwenye setup itakaofanyika mpaka kwenye burudani, mpaka kwenye entrance ya wachezaji watakapokuwa wanaitwa pale. Kila kitu mta experience cha tofauti na cha upekee. Swali lingine. Karibu Chief Isiki.
Kwanza hongereni kwa kila hatua mnaipiga, lakini sasa kwenye mtandao kauli yenu ya tunapiga kichwani ni kama watani zenu wa jadi wameichukua tofauti. Kusikia mashabiki na wanachama upande wa pili
Hao shughuli yao tarehe 16. Ngoja kwanza. Hao tarehe 16 hao. Wewe usiwe na haraka nao. Hao usiwe na haraka nao. Wewe omba tu uhai. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ndugu zangu waandishi wa habari. Si inafika tarehe 16 tutazungumza nao. Sasa hivi hapa hata tubakie kwanza kwenye tamasha. Sisi tumesema tutawagonga kichwani, tutawapiga kichwani. Wao si hawaelewi. Wewe subiri, usiwe na haraka shekhe.
Wale karanga kule wale mabaki.
Kaka wewe usiwe na haraka.
Mpaka wapake mkongo.
Shekhe wewe usiwe na haraka, vuta subira. Tarehe 16 inafika, tutazungumza nao wao. Wala usiwe na haraka nao. Wewe vuta subira tu. Jana kuna mmoja amenitumia message wa kwao. Amenitumia message kwenye grupu lao wanavyoambiana. Jamani tupunguzeni mdomo, hawa ni Yanga. Jana wanaombana kwenye grupu lao huko kwamba tupunguzeni mdomo jamani, hawa ni Yanga. Na mwaka huu Yanga washasema ni mwendo wa 3 5 ukijichanganya 7. Mwendo wa 3 3, mwendo wa 5 5 ukijichanganya unakula. Wanaombana jamani, mdomo huu utatuponza tarehe 16. Kwa hiyo unavyowaona wanapiga piga kelele huku, usifikiri huku ndani wana furaha. Wewe ndio maana sisi tumetulia kimya. Na jana mkutano mkuu maalum tukaichukua mechi tarehe 16 ili tusipate stress, tukawakabidhi wazee. Kwa wazee wetu wameanza maandalizi jana. Sisi tunaenda na wiki ya wananchi hapa, lakini watu wameanza maandalizi wazee wetu kwa ajili ya tarehe 16. Kwa hiyo wala usiwe na haraka na tusitumie maneno mengi sana kuzungumzia hiyo mechi, itafika. Wewe omba tu hai bwana Isiki. Karibu bwana Zuberi.
Hapo kwenye tarehe 16 hapo. Naona ndugu zenu maombi yamekuwa mengi. Mwanzo walienda Iringa kwenda kufanya maombi kwenye kaburi la Hansto. Na pia jana
Wana dua nyingine.
wana dua.
Unajua
Kuelekea tarehe 16. Hamuhofi?
Unajua swala la kuomba ni swala critical kidogo. Kila mtu ana imani yake, ana maombi yake. Kila mtu ana maombi yake, ana namna yake ya kuomba.
Kwa hiyo swala la maombi siwezi kulizungumzia. Kila mtu ana namna yake na ana staili yake ya kuomba. Kama wao wameona kwenda juu ya kaburi kuangusha machozi marehemu awasaidie, ni staili yao, wala mimi siwezi kuijadili, ni ya kwao. Kila mtu ana namna yake, si ndio bwana? Masuala ya maombi yanaendana na imani, kila mtu ana namna yake ya kuomba. Kwa hiyo wewe waache wafanye kile kinachofanyika. Cha muhimu ni kwamba itakuja hiyo tarehe. Ndio maana sisi jana tumewakabidhi wazee mechi, afu sisi tuendelee kujiandaa na sherehe za wiki ya wananchi. Ndio maana sasa hizi tuna enjoy tu sisi. Yaani sisi tuna enjoy tu hapa maandalizi ya sherehe. Tunajua siku 4 baada ya sherehe wazee wetu watatuletea majibu. Wala hatuna haraka sisi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, focus yetu sasa hivi tuiweke kwenye party. Mechi tushamkabidhi mtu. Ile tarehe 16 tushawakabidhi wazee wetu. Sisi wengine wote tujiandae na kuenjoy. Umri wako bado mdogo Pablo. Huwezi kuelewa kwa haraka mzee akipewa jambo tunamaanisha nini. Si ndio eh? Lakini wao wana, ndio maana jana nimekwambia nimetumiwa screenshot hiyo, wanaambizana. Mdomo unatuponza huu Yanga hao. Wanakuja Yanga hao. Yaani wanaongea tu wenyewe kwenye magrupu yao huko. Sasa kweli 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 msemaji ambaye klabu yangu ina thamani ya bilioni 100 nikae hapa nimjadili Mikoi Kisugu? Kweli jamani? Nakuuliza, yani mimi klabu yangu ina thamani ya 100 billion. Nikae kwenye press conference na mjadili Mikoi Kisugu? Kwanza namba yake nimefuta jana. Automatic itakuwa naongea nini mimi? Kisugu ni kakaangu, itakuwa naongea naye nini yani? Si nazungumza 100 billion. Kisugu nitakuwa najadiliana kitu gani? Yaani anishauri nini tena? Level ishakuwa tofauti. Yaani jana baada ya kutangazwa pale Yanga thamani yake ni 100 billion, nikachukua simu yangu nikaanza kuangalia mtu kama Kisugu. Huyu tutaongea nini huyu? Yaani huyu tutaongea naye nini huyu Kisugu huyu? Atanishauri nini? Mimi sasa hivi inabidi nianze kufikiria ma Atletico Madrid huko, maklabu yenye thamani zaidi yangu tuzungumze nao. Nawaza hapa tena jamani.
Wasemaji hawajafikiria kutafuta ulinzi, maana tumeona baadhi ya wasemaji tayari wameshaanza kutafuta ulinzi.
Mimi nalindwa na wanayanga. Mimi nalindwa na wanayanga. Ndio watu wanaonilinda. Mimi huwezi kunikuta hata siku moja nina kidali pembeni hapa eti kinanilinda. Mimi nalindwa na unajua mimi ni shabiki wa Yanga. Yaani mimi ni shabiki wa Yanga. Jana kwenye kikao tulikuwa na mzee Msola akanikumbusha wakati yeye yuko mwenyekiti, natoka Azam Media na Tabata pale, natoka Azam Media saa 12 naenda nyumbani kwa mwenyekiti, tunakwenda kujadili. Kanikumbusha jana mdogo mdogo kipindi kile. Mimi ni shabiki wa Yanga, yani mimi ni shabiki lialia. Unavyomuona vile kigelegele Yanga, mimi niko vile vile. Ni position tu majukumu. Kipindi kile nipo Azam, yes. Yeah? Nilikuwa nakwenda kupeleka maoni yangu kama mchambuzi wa soka. Nilikuwa nakwenda, kanikumbusha mzee Msola jana. Bwana, ulikuwa unakuja nyumbani tunakaa saa 1 mpaka unachambua. Yaani mechi naichambua Azam ikiisha, naenda kwa mwenyekiti wa timu tunaanza kuchambua tena. Soma siara. Mimi Yanga imejaa kwenye damu yangu. Ipo. Sasa kama Yanga hiyo imejaa kwenye damu yangu, mimi kidali cha nini?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.